E bwana, moja kati ya ma content creator mtandaoni ambao ni maarufu kabisa, huyu hapa si mwingine bali ni KIREDIO. KIREDIO bwana amefanya jambo hapa, ambapo ukizungumzia jambo ambalo amelifanya KIREDIO bwana, linaonyesha kabisa kwamba amechoshwa na tabia za wasanii kuamua kuvunja au kuua kabisa show za hawa macomedian au ma content creator katika tarehe ambazo wamezipanga wenyewe kufanya mambo yao. Yaani kwa kawaida bwana, nadhani kila mtu atakuwa anafahamu kwamba kumekuwapo na hizi tabia za kwamba wasanii wenyewe kwa wenyewe kwanza huwaga wanapandishiana ngoma, na tumeshawahi kuona Marioo alishawahi kuwa ni moja kati ya mavictim ambao alikutana na hiyo changamoto na akaweka bayana kabisa kupitia kurasa wake wa Instagram. Kipindi hicho Mbosso akiwa bado yuko WCB, kulikuwa kuna bifu lilikuwa linaendelea chini ya carpet kati ya Marioo na Mbosso. Bwana, bifu hilo lilipelekea mpaka Marioo akashindwa kujizuia na kuposti kabisa katika mitandao yake ya kijamii akiwa analalamika kwamba Mbosso amekuwa kama vile akimfanyia figisu kwa namna moja au nyingine. Kila Marioo anapotangaza kuachia ngoma tarehe fulani, Mbosso naye pia anaachia ngoma tarehe hiyo hiyo. Sasa hii bwana ilikuwa ni tabia ambayo ilikuwa inamuonyesha kabisa, ilikuwa inamkwaza, ilikuwa inamkera mno Marioo. Yaani Marioo alikuwa hapendi pale anapotaka kuachia ngoma yake alafu Mbosso naye pia anaachia ngoma, kama vile alikuwa anataka kuwepo na mashindano au kuwepo na vuta ni kuvute ya kati yao wao wasanii kwa mashabiki. Kwa hiyo Marioo bwana akaamua alizungumzie swala hilo, na mwisho wa siku Mbosso alivyokuja kufanyiwa interview akaweka sawa. Umeona bwana, aliliweka sawa, maana walikuwa wanatupiana mpaka maneno huko katika mitandao ya kijamii kupitia Insta story zao. Lakini baada ya hayo yote kutokea bwana, ni kwamba bwana ni kwamba KIREDIO naye pia amekuwa akipitia changamoto hiyo hiyo, mara nyingi akitaka kufanya kitu unashangaa msanii mkubwa kama vile Diamond naye pia anatangaza kufanya kitu siku hiyo hiyo. Huyu KIREDIO ni mmoja kati ya content creator ambao wamepata umaarufu na pia vile vile amekuwa na uwezo wa kuandaa event zake ye mwenyewe na zikapata mahudhurio. Umeona bwana, yani watu wakahudhuria, akapata pesa na maisha yakaendelea. Sasa siku kadhaa, miezi kadhaa iliyopita tunaweza kusema hivyo, ni kwamba huyu KIREDIO bwana alikuwa ana show yake. Umeona bwana, alikuwa ameiandaa show yake na aliingia gharama, alifanyia promotion kwa takriban miezi kama miwili hivi nyuma, almost mwezi mzima kabla ya show hiyo. Lakini mwisho wa siku, siku ambayo anaenda kufanya show ile, ndipo hapo bwana kukawa kuna tukio kubwa sana kumuhusu Diamond. Sasa tukio hilo bwana likaua kabisa momentum kuhusiana na ile show ya KIREDIO. Yani show ya KIREDIO bwana watu wakaipuuzia, story ikawa ni Diamond na mambo yake. Na kama unavyoelewa kwamba Diamond bwana, status ambayo yuko nayo katika nchi ya Tanzania ni kubwa ukilinganisha na ma content creator kama hawa kina KIREDIO. Kwa hiyo KIREDIO bwana hakujivunga, akaamua kulizungumzia wazi hilo swala, na Diamond bwana akaja akamsupport, akamwomba radhi, akamwambia bwana da, bwana hii issue ilitokea tu bahati mbaya na nini na vitu vingine kama hivyo, lakini pia akamtia nguvu, akampa moyo na akawa mpaka anamwalika katika baadhi ya event zake. Umeona bwana. Kwa hiyo ukaribu wa KIREDIO na Diamond ulianzia hapo baada ya KIREDIO kulalamika kwamba siku ambayo alikuwa ameandaa event yake ndo siku ambayo Diamond naye pia akafanya yake. Umeona bwana. Kwa hiyo hiyo ilipelekea momentum ya show ya KIREDIO ikawa imepoa sana. Kwa hiyo ukaribu ukaanzia hapo baada ya Diamond kurealize kwamba kumbe alikuwa kama vile amemzuia au alikuwa kama vile ameshusha hadhi show ya KIREDIO kwa namna moja au nyingine, kwa sababu yeye ndo alikuwa na trend siku hiyo Diamond. Sasa bwana, hivi karibuni KIREDIO bwana ana show nyingine au vipi bwana, ana event yake nyingine ambayo ameiandaa na tayari ameshaanza kuipromote, ataifanya mnamo mwezi wa 7. Umeona bwana eh? Siku kadhaa tu hapo mbele, yani mwezi wa 7 tarehe 7. Umeona? So kupitia ukurasa wake wa Instagram KIREDIO aliandika, ameweka picha kama vile kuna mtanange unakuja, yani kuna mpambano wa hivi unakuja, alafu bwana katika picha hiyo ambayo KIREDIO ameiandika bwana, ameandika Fight of the Century, yani ni pambano la Century au vipi bwana, KIREDIO versus Iron Man Tuesday, siku ya Jumanne tarehe 7 Julai, yani siku ya tarehe 7 mwezi wa 7, viwanja vya Sabasaba.
Kuanzia saa 4 asubuhi. Kwa bwana, kuanzia saa 4 asubuhi siku ya Sabasaba katika viwanja vya Sabasaba kule jijini Dar es Salaam, ni kwamba kutakuwa na mpambano kati ya Kiredio na huyu jamaa anaitwa Iron Man. Sasa hapa chini akaandika announcement fight of the century na kutakia, ameandika kwamba nitakuwa na pambano kubwa sana la ngumi kati yangu mimi na Iron Man TZ siku ya tarehe 7 mwezi wa 7 katika viwanja vya Sabasaba Kurasini. Akaendelea hapa Kiredio kusema kwamba pambano hili linalenga kudumisha umoja, kuhamasisha mchezo wa ngumi, lakini zaidi burudani kwa Watanzania. Asanteni sana kwa wadhamini wetu, akawataja hapo wadhamini kwa kufanya hili litokee. Lakini pia vile vile asanteni kwa kuweka hela na waahidi kichapo nitakachokitoa kitakuwa funzo na historia kwa mabondia wengine. Tukutane tarehe 7 mwezi wa 7 kwenye Fight of the Century. Ameandika hivyo Kiredio. Lakini pia baada ya hapo ni kwamba Kiredio akatoa tena taarifa nyingine akiwa tayari ameshaanza mazoezi, lakini akatoa taarifa hapa kwamba ameandika caption hapa kubwa kabisa kwamba mimi ndo content creator ambaye nikitoaga onyo kwenye tasnia na alitekeleza kisawasawa. Akaendelea Kiredio kusema kwamba hivyo basi, ndugu wasanii na waigizaji, hakikisheni mnamaliza mambo yenu au muailishe ratiba. Kiredio akasema kwamba tarehe za mwanzoni na hususan tarehe 7 mwezi wa 7 nitaondoka, amesema kwamba nitaondoka na upepo kidogo, nchi haitokuwa upande wenu kabisa. Akaendelea hapa Kiredio kusema kwamba msiseme sijawaambia. Kwa hiyo hii bwana ni onyo ambayo Kiredio bwana ameitoa kwa waigizaji pamoja na wanamuziki kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 na jambo lake. Kwa hiyo kama wao pia wana mambo yao wanataka kuyafanya, basi wahakikishe kwamba wanayafanya kabla ya tarehe hiyo. Kwa hiyo bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo, na page mbalimbali hapa zimekuja kuripoti kwamba kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba content creator kutoka nchini Tanzania amewapa onyo wasanii kuwa watoe kazi zao mapema kabla ya tarehe 7 mwezi wa 7 ambapo atakuwa na pambano lake. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, lakini pia vile vile hakikisha tu unakuwa karibu na hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.